Enapita ele tung'ani nyoo? Orkilikuai taa Isira lelo Maasai. Ormaasai lelo ong'ar kina oloitung'ani katibu mkuu wa mahakama Tanzania. Katibu naa orkitok ninye katibu mkuu ina jumuiya ya maridhiano Tanzania naa ilo kofia ninye taa oltung'ani. Ninye oltung'ani kitok enaa taa ntae tukul entang'asaki lelo olorika lenye. Entang'amu taa tukul aosh etoito shangwe. Entoosh taa duo tukul. Entoosh taa duo enoosh enkululu naleng. Machifu, pigeni makofi ya hali ya juu. Mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani anaingia, ndugu Alhaji Ole Musa. Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Eno ngai, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibuni sana. Karibu. Kuna nafasi baba. Enchoo kulo tung'anak eton tene. Iltung'anak kituak kulo. Enurra ntae kulo. Mama yetu, oh, mekaa eh?
Umepata kiti?
Kaeni, karibu, karibu.
Alhaji Mussa Salu wa ukoo wa Laizer, naomba nikukaribishe usalimie ndugu zako, wako wa Mole, wako wa Lukumai, wako wa Masangwa, lakini wewe tulishakubaliana kwamba wewe ni Laizer. Naomba nikupatie kwa makofi. Karibu Laizer.
Asanteni sana waheshimiwa sana jamii ya Wamasai Tanzania kwa kunikaribisha leo katika makao makuu ya Masai Tanzania hapa Arusha. Mama Samia Tobiko, Ole Kisongo Tobiko, Kina Laizer Tobiko na Molel Tobiko. Mimi upande ni Laizer na upande Molel. Mheshimiwa mzee wetu Ole Kisongo, tumshukuru sana Mungu kwa mapenzi yake makubwa. Wewe binafsi ukiwa ni mjumbe wa kamati kuu katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, ukiwakilisha jamii ya Masai Tanzania, pamoja na mama yetu Tonisiza ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na mzee wetu Chifu Ndikira na wengine mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaundwa na viongozi wa dini, lakini pia na viongozi wa mila. Na ndio maana leo mmenikaribisha kama mwenyekiti wenu, na mimi nikasema hapana, hapa ni kwangu, ni lazima nihudhurie nikiwa na kibakora changu hiki. Nawashukuru sana, namshukuru sana Baba Askofu Maasa Ole Gabriel, katibu wetu mkuu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na naona hapo wanaoingia sasa hivi ni Chifu Ndikira, mjumbe kamati kuu, Sheikh Nurdin Mangochi, Ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mtwara na ni mshauri, pamoja na mchungaji Dr. Kilawe ambaye ni mjumbe pia wa kamati kuu ya Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hakika nimefurahi sana kufika hapa. Nimefurahi sana na nimeona upendo mkubwa wa jamii ya Kimasai. Lakini zaidi nafurahi pale ninapoona kwamba jamii ya Kimasai inaendelea kumuunga mkono mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha amani na utulivu wa Tanzania vinaendelea. Leo mama mmempa uchifu, Chifu Hangaya. Ni jambo jema, ni jambo jema sana. Mmempa uchifu, amekuwa ni Chifu Hangaya. Mimi sitaki mnipe uchifu, ila mimi nilimwambia askofu na wake watatu, wanne atokee hapa ili Laizer ikamilike, lazima atokee Umasaini. Kwa Chifu Hangaya tumwachie mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nitakalolipa mimi ni hilo, ili tuendelee kuimarisha mahusiano yetu na uwenyekiti ukae sawa sawa. Mheshimiwa Ole Kisongo, kwa hakika Wamasai ni watu wema sana na wana historia nzuri sana katika nchi hii. Tukimkumbuka baba yetu waziri mkuu wa kwanza Moringe Sokoine, alikuwa ni msomi na aliyefanya kazi kubwa sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama waziri mkuu mwadilifu kupita kiasi. Ni mfano tosha wa kuonyesha kwamba Wamasai wamesoma kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu katika hafla hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nimefurahi kuwatembelea hapa. Tuendelee kuisaidia serikali yetu, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, tuendelee kujenga umoja wa taifa letu ili kuifanya Tanzania kuendelea kuwa ni kisiwa cha amani na utulivu. Kwa kweli hili ni jambo la baraka sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha, aendelee kuwafanya kuwa ni watiifu. Kama kuna watu watiifu, watu wanyenyekevu kwa viongozi wao, sijaona kama jamii hii ya Kimasai. Hili ni jambo jema sana. Utiifu kwa viongozi ni jambo ambalo kwa kweli linatuletea amani na ni jambo ambalo linaimarisha umoja wetu kama Watanzania. Baada ya kusema hayo, sasa na mimi niko tayari kutembea mpaka Ngarenaro kuadhimisha matembezi yetu ya leo. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante, asante. Asante sana.